Inua TV inakuletea mjadala pevu, mbona wanaume hawana nguvu za kiume kama hapo awali? Tuko na wachanganuzi ambao watachanganua swala hili tanzia mwanzo hadi mwisho. Prince kutoka Tanzania, karibu uanze kuchanganua.
Shukrani za dhati Bwana Appetizer kwa mara nyingine, mara nyingine nimerudi tena kwa Inua TV. Kitu ambacho kinafanya siku hizi vijana wengi hawana nguvu za kiume ni kitu ambacho kimekumba wengi, kwa sababu wanatumia madawa za kulevya, mtu anatumia mkokaa, mtu anatumia miraa ili tu ajinufaishe mwili wake. Siku moja akisema kuwa nahitaji kuwa na malengo fulani, au mtu anasema sitaki usingizi kwa sababu waje nianze kutumia haya madawa ili niweze kujinufaisha. Lakini mwisho wa siku anakuja kupoteza nguvu za kiume kwa kupitia kwa vitu ambavyo havieleweki. Mtu akianza kujiingiza kwa ulevi, anatumia pombe sana, anatumia vitu ambavyo havieleweki katika maishani mwake, lazima mwisho wa siku atakuja kupoteza nguvu zake za kiume. Alafu kitu kingine Appetizer ambacho kinafanya vijana wengi wamepoteza nguvu za kiume ni masturbation. Mtu anajiridhisha mwili wake kwa kutumia mkono, kwa kutumia sabuni ili ajiridhishe. Ndio maana siku zingine sisi tunasema kama umezoea kufanya masturbation na mkono wa kiume, siku moja ukifanya mtoto mkono wa kike utaona ni kama una cheat. Lakini mambo ni hayo hayo. Yaani mtu anafanya kitu kwa sababu ameona vitu kwenye mtandao, anaingia kwenye mtandao, anaona wenyewe wanajiita nyashi. Sisi tunasema viuno. Mtu anaona viungo. Mwisho wa siku mwili unakuwa na hisia fulani ya kitu ambacho hakieleweki. Hapo ndipo ambapo unakuja kupata uwezekano ni mkubwa sana kwa mtoto wa kiume kupoteza nguvu zake za kiume, kwa sababu anafanya vitu ambavyo haviendani na umri wake. Anaanza mapema kwa kufanya vitu ambavyo havielekezani na mwili wake, bwana Appetizer. Alafu kitu kingine kinachofanya mwili wako usiwe na nguvu za kiume ni kukula mayai ambayo yako boiled. Unachemsha tu mayai, unakula jinsi yalivyo, au yani kila wakati unataka kula mayai, kila wakati unataka kula protein sana. Wewe ni mwanaume. Mtoto wa kiume hastahili kula chips kila wakati kama mtoto wa kike. Hizo ni vitu ambavyo zinapoteza nguvu za kiume. Yaani mtoto wa kiume hustahili kula mayai kila wakati kama mtu ambaye umebobea kwa kufanya kitu fulani. Inabidi inakupaswa uwe na akili ambayo inakufanya na kukupelekesha kufanya vitu ambavyo vipo sawa, bwana Appetizer. Ni hayo tu kwa leo.
Karibu Joy kutoka Eldoret.
Kwa majina naitwa Joy kutoka Eldoret. Asante sana Inua TV kwa kunipa hii nafasi ili niweze kutoa maoni yangu. Kwa nini wanaume wa kisasa hawana nguvu za kiume? Kwa upande wangu mimi naonelea ni hizi chakula, saa zingine ni hizi chakula tunakula. Tumeweka sana mbele chakula ya kizungu kuliko ile chakula yenye mababu walikuwa wanakula kitambo, kama mboga za kienyeji, saga, managu, hizi matawi za maharagwe, tunachemsha, wanakula. Lakini sasa tunatumia mafuta, chemicals mingi, yaani tunaweka vitu zenye hata hazieleweki ni nini. Yaani huwezi kula chakula vile iko, lazima ati ibadilike colour ndo ukule. Sasa hizo vitu pia mimi naona zinachangia wanaume wengi kukosa nguvu za kiume. Alafu ingine mimi naonelea hivi, saa hizi uchumi ya Kenya imekuwa mbaya. So unakuta mwanaume yuko stressed sana. Vipi nikirudi huko nyumbani familia yangu inafaa ikule, inafaa ivae, inafaa ikae vizuri. Na labda unaishi kwa nyumba ya kupanga, mwezi ikiisha lazima ulipe rent. Kuna stima pale, kuna maji. So mwanaume unakuta amekuwa na msongo wa mawazo mingi mpaka hata anashindwa. Hata akifika nyumbani ako na stress, sasa hata hawezi songelea mke wake, ama mwanaume unakuta hawezi kaa karibu na demu yake, sababu mawazo imekuwa mingi. Juu anajua lazima familia yake ikae mzuri, ikule, ivae, lazima ionekane vizuri imependeza. Sasa mimi kenye naonelea tena ingine, unakuta sisi wadada, mwanaume ametoka asubuhi, ameenda kuhangaika. Wengi wetu hatuna permanent job. Wanaume wetu wengi hawana permanent job. Anatoka tu kwenda kuwapangaiza. Sasa naona ameenda amekosa, hatarudi nyumbani mapema sababu ya nini? Sababu akirudi nyumbani mwanamke wake kelele, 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 mara hii, mara ile, mara hii, mara ile.
Sasa anaona afadhali akae huko kijiweni na wenzake, apige tu story, masaa isonge ndo arudi nyumbani. Sasa akirudi nyumbani hata kama ni hiyo late, bado utakuta mwanamke amekuletea 100 ama 200, baadaye ushukuru. Unasema sasa hii tu ndo umeenda kutoka asubuhi mpaka jioni. Mbona kama wewe mwanamke usitoke uende kutafuta hiyo kazi, upate hiyo 100, msaidiane. Sahii maisha ni kusaidiana, sio kukaa tu kuangalia mwanaume ati alete ndo ukule. Mko na watoto, mko na mahitaji ni mingi sana. Kwanza wanawake tuko na mahitaji mingi. Inafaa unatoka unaenda kusaidia mwanaume wako. Pia hangaika venye anahangaika, ndio ujue saizi maisha ni ngumu. Hizi stress na sisi wanawake ndio tunaweka saa zingine wanaume wetu mpaka hata wanakosa hamu kabisa, wanakosa hamu mpaka hata wanaishiwa nguvu. Mtu akiimagine maneno umemwambia ama mdomo umemrushia kutoka asubuhi, hiyo nguvu atatoa wapi? Sisi wanawake ndo tunaweza ona tena chakula, tujaribu kupikia wanaume wetu chakula yenye inafaa. Sio kuweka chakula mara Royco, mara mafuta mingi, mara sijui ati change color, food color, sijui nini. Hizo vitu zinafanya wanaume wetu pia wanakosa nguvu za kiume.
Karibu Angel kutoka Nairobi.
Asante.
Kwa huu wakati mwafaka ambao mmenipa. Ninasema asanteni sana ninapoingia katika mada ya leo. Mada yetu inasema mbona wanaume wengi hawana nguvu za kiume. Hilo janga limekuwa janga kubwa katika Kenya, nchi yetu ya Kenya. Maana wanaume wengi wamekuwa na hilo tatizo katika ndoa zao. Na hilo limekuwa janga kubwa sana maana ndoa mingi zimevunjika kwa ajili ya hilo jambo. Na vijana wengi nao pia wamejiingiza katika mihadarati kama vile pombe. Wanatumia mpaka dawa za kulevya na chakula zingine ambazo ziko na kemikali. Maana wengi wao wamefika mahali wanajidunga hizo dawa za kulevya, zingine ni za kumeza. Maana zinapoingia katika mwili wa huyo mwanaume unaenda unasawazisha zile feelings zenye alikuwa nazo juu ya mtu wake ama juu ya bibi yake. Ndio maana unaona watu wengi ndoa mingi zimevunjika kwa ajili ya hilo jambo. Ndoa mingi zimevunjika kwa ajili ya hilo tatizo. Maana vijana wengi nao pia hawajiheshimu. Hata pia ukiwa na urafiki na mtu, angalia pia umri. Usikuwe unarukia mtu kwa sababu ya mapenzi ama kwa ajili ya upendo, hapana. Hao watu pia ambao pia wanakimbia sana katika uhusiano, wanajiingiza katika uhusiano ambao pia na watu wanaowazidi umri. Ndio maana unaona damu ya ule mzee inakuja inachanganyika na ule kijana ama ya ule mwanaume. Ndio maana unaona watu wengi hilo janga limewasumbua sana. Hayo tu, nimeshukuru sana. Inua TV, mbarikiwe.
Hello everyone, my name is Mariam Nabulwala and welcome to another episode of today. And today we are going to talk about factors that causes infertility among young men. First factor, we are going to talk about medical causes. Medical causes, these causes happens within the person's body. Then we have hormonal imbalances. If someone has hormonal imbalances like low testosterone, high prolactin, or thyroid disorders, he or he may end up being infertile. Then we have the another factor is called varicocele. Varicocele, this is the enlarged veins in the testicles that affects the sperm production. Then we have genetics, and genetics, this is inherited from parents or from grandparents. Then we have undescended testicles. If a person have undescended testicles, he may be infertile. Then we have infections. These infections, we have STIs. STIs kama syphilis. If anyone develops STI like syphilis, syphilis can affect Him, then he will end up being infertile. We have autoimmune condition. Autoimmune conditions, they affect the sperm production. Then we have the lifestyles. Lifestyles, this is the way people live. Then we have smoking, alcohol, and use of drugs. Use of drugs like marijuana and steroids causes infertility in men. Then we have obesity. Obesity impacts on hormonal levels and sperm quality. Sperm quality, if someone is obesity, sperm quality will be low. Then low sperm production causes infertility. We have exposure to toxins. Exposure to toxins, these can be pesticides or heavy metals or radiation. If someone works in a chemical factory, then that chemicals he or he is developing daily can affect his sperm production, then he may end up being infertile. Then you have excessive heat. Excessive heat kama light or underwears, wearing tight underwears. Wearing tight underwears can cause infertility to a man because unafinya hizo manyungrus. Then you have poor diet and lack of exercise. If a man does not eat well, then he's not having exercise, he may end up being infertile. Then the next one, we have sexual and reproductive health issues. Sexual and reproductive health issues, these ones are like erectile dysfunctions or premature ejaculation. Then we have blockage in the reproductive tract due to injury, if someone has an injury or infection or surgery. Then we have retrograde ejaculation. Here is where the semen enters the bladder instead of exiting outside. Then we have the last one, we have medications. Medications like certain medications like antibiotics and antidepressants can cause infertility. Then we have previous surgeries, they affect the production of organs. And that is all for today.
Kwa majina ni Jose Lens, I'm here representing Sirwa Media. Moja kwa moja hadi kwa mjadala pefu hapa Inua TV. Ni ukweli kusema vijana wengi wamepungukiwa na nguvu za kiume katika taifa hili letu, na chanzo kimekuwa ni kufanya masturbation mara kwa mara, ambapo inapelekea wengi wao kupoteza nguvu za kiume, na hii changamoto imeenea kote taifa letu la Kenya hili. So kuavoid hii issue, maybe tu watu waache kufanya masturbation, hapo watu watakuwa na nguvu za kiume.